Kwa kweli mambo ya ajira, naona sasa hii ndio njia pekee ambayo tunaweza saidia vijana wetu ambao wako huko chini. Hawa vijana tumefanyia hizi mafunzo ni vijana waliosoma, mwingine amemaliza form 4, wengine standard 8, lakini wazazi wao ni maskini. Hawakuwa na uwezo wa kwenda chuo kikuu pengine ama hata kwenda high school. Sasa na kazi pia hakuna. Na kazi hii sio lazima tutegemee kuajiriwa kazi kwa serikali peke yake. Ni nafasi nzuri sisi kama viongozi kuhakikisha tumetafuta kile tunachoweza, wafadhili wa ndani ya nchi na nje ya nchi kuleta mafunzo kama haya, kwa sababu huyu kijana leo amefundishwa cherehani hapa, huyu kijana leo amefundishwa simu, kutengeneza simu hapa, kijana amefundishwa kutengeneza pikipiki hapa, ako na toolbox, ana uwezo kwenda kukaa mahali na kufungua garaji yake, akaweza pia kutafuta njia ya kupata spares, afanye kazi, apate malipo. Hiyo ni ajira mwenyewe amejipatia.
Huu mradi imeweza kusaidia wasichana 20 ambapo isingalikuwa huu mradi sahihi hawangekuwa na ujuzi na wangekuwa wamelazimika kwenda kuoleka mapema. Na pia sahihi pia inawasaidia wao kuweza kupata ile kujiajiri na ili kuweza kupata pesa ya kujisaidia. Na pia hata kwa wale ambao kwa wavulana wameweza kufundishwa skills za solar installation and wiring, na pia imewasaidia. Na huku tuko na shida ya mihadarati, vijana wanatumia mihadarati sana, hasa hasa kwa sababu hawana mambo mingi ya kufanya, na hii imewasaidia sasa wanaweza jisaidia.
Wakati tuko kijijini pale hakuna kazi, tumaliza form 4, tumekaa tu nyumbani, ndio tukapata hiyo advertisation ya Ujuzi Manyatani. So tuka apply, nikapata, nikafanya hiyo course ya electrical and solar installation. Sasa hivi hata nyumbani pia nimeanza kuweka vitu vyangu, nimeinstall solar na majirani wote nimewekea. So ni kazi nzuri inanisaidia tu.
Hii eneo hakukuwa na fundi ya kufanya hiyo biashara. Hasa ndo maana niliamua kusaidia wenye wanaendanga mbali kuchukua school uniforms na vitu zingine hizo. Sasa ndo sasa nikaamua kuwasaidia ili wasiende mbali.
Ninawaambia wasiuze tools kwa sababu ukiuza tools umeuza maisha yako. Tumetumia muda mwingi sana kufanya training, na ukizingatia tuna familia zilikuwa zinatutegemea na kipindi hicho zimepitia wakati mgumu sana.